Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa mimi pamoja na wewe kuweza asubuhi ya leo kulisikia neno lake na kwa ajili ya kutuvusha tunapoelekea kwenye shughuli zetu, tunapokuwa tumekaa, tunapokuwa tunafanya kazi zetu, tunapokuwa unatazama TV hii au unapotazama video hii, popote pale ulipo, Mungu akupe nafasi katika maisha yako ya kulielewa neno, hasa katika ule utume na unabii ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako, ili uweze kusonga mbele pasipo kuwa na tashwishwi na neno la Mungu ambalo ni kweli na hakika katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, muda utapenda kusikia neno lako, nauliza mkono wako na nguvu zako na Roho wako Mtakatifu akapate kuwa juu yetu, alifunue neno lako kwenye maisha yetu, tukapate kulielewa na kulifahamu na kulitenda na kuliishi sasa na utukufu wa jina lako. Nikiomba na kuamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa 8. Asubuhi ya leo nataka kichwa cha habari kinasema ishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri. Kuna msemo ambao siku hizi watu wanaotumia, unasikia bwana, wewe tatizo lako nikakwambia wapi chips wanauza buku, lakini kwa sababu tu usalimii watu. Sasa ile sentence inaweza kuchukua jambo la kawaida tu, lakini nataka nikwambie kwamba ipo faida ya kuishi na watu vizuri. Ipo baraka ya kuishi na watu vizuri. Au uishi mbinguni mwanangu. Hata kama una kitu kikubwa Mungu ameweka kwenye maisha yako, una kipaji, una kipawa, una karama kubwa, lakini nataka nikwambie, amin amin, nakwambia Yesu pamoja na kuwa mwana wa Mungu alikuwa na wanafunzi 12 alikuwa nao. Alikuwa anahitaji watu wa kumsaidia kufanya kazi. Sasa Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa 8, nitaanza kusoma pale. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kutafsiri Farao mambo hayo. Basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akasema, nakumbuka makosa yangu leo. Farao akawakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa wakuu wa askari, mimi na mkuu wa waokoaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwepo kijana Mwebrania, mtumishi mkuu wa askari, tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto yetu. Akatafsiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa vile alivyotafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakampeleka upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake, akaingia kwa Farao. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe kilichosababisha Yusufu atoke gerezani sio maombi ya mnyororo. Kilichomtoa gerezani Yusufu sio maombi ya tatu kavu. Yusufu aliishi na watu vizuri gerezani. Watu wengi sana huwa wanapambana sana, una roho ya kukataliwa, wewe una roho ya kukataliwa, wewe uishi na watu vizuri tu, ungekuwa mbali sana mpaka sasa hivi. Kuna watu wanasema mimi ili nitoboe nitapiga 7 kavu. Mimi nakuhakikishia, piga tebo ya 7 yote, 7 kavu maliza, piga 21 maliza, piga sijui 40 ngapi maliza, mpaka ufike unazoziweza zote, mpaka 70 kavu. Wakati mwingine mibaraka yetu Mungu ameweka kwa watu. Iko faida ya kukaa na watu vizuri. Yusufu Mungu alikuwa amemuandaa kuwa mtu mkubwa mno kwenye maisha yake. Pamoja na changamoto zote alizokuwa nazo Yusufu akajikuta pamoja na ndoto Mungu alikuwa ameweka, pamoja na ukubwa Mungu alikuwa ameweka ndani ya maisha yake, Yusufu akajikuta yuko jela. Yusufu alikuwa na uwezo kila siku kukaa peke yake na kujikunyata. Lakini nataka nikwambie, Yusufu pamoja na changamoto alikuwa ni mtu wa kujichanganya. Kaamka asubuhi kaona kuna washikaji wako wote mle gerezani Wamepoza poza. Kaambia vipi? Ah, mwanangu tumeota ndoto, mimi nimeota na jamaa naye kaota. Ehe, umeota nini? Ah bwana nimeota mimi bwana, si nini na nini nini, kamhadisia. Akamwambia mwanangu utatoka. Utarudi kwenye kile kile kiti chako cha awali. Akamwambia pile wewe sasa nasikitika kile acha nikwambie, utatoka kile utakula kichwa. Na Biblia inasema ikawa vile. Wakati wale jamaa wanatoka jela, Yusufu alijua yule jamaa ambaye anaenda kufa hatakutana na destiny mbele ya maisha yake. Ila yule aliyekuwa anatoka mwingine, Yusufu kamvuta mkono akamwambia njoo mwanangu. Soma Biblia vizuri, kama alisema ubarikiwe, uende na amani ya Bwana. Alipovuta amesikiliza, mwanangu, usinisahau. Ndio mstari tuanza kusoma pale, jamaa sema leo ninakumbuka makosa yangu. Kuna mwamba leo kuniambiaga nisisahau, nikamsahau. Inawezekana kuna watu kwenye maisha umewasaidia na wamekupotezea. Usivunjike moyo. Mungu sio Philip Njombe, mimi nakwambiaga. Mungu sio Mwakipesile. Kuna siku tu atakunja kona, utakumbukwa. Ndio mtu atasema, leo nimejutia makosa yangu. Yupo mtu kwenye haya maisha aliwahi kunisaidia nikafika hapa nilipofika. Most of the time tunafikiriaga watu tuliowasaidia kana kwamba atakuja kutusaidia. Yusufu alijua lolote linaweza likatokea, lakini yule jamaa anapogana naye nimwambie tu mwanangu usinisahau. Na jamaa ikatoka akamsahau Yusufu. Ikatokea siku hiyo mfalme akaota ndoto. Hii story tu mnajua tangu Sunday school. Lakini mtihani ule ulikuwa kwenye vitu vikubwa vitatu. Kwanza, umwambie mfalme, umkumbushe mfalme alichokuwa ameota. Huu ndo mtihani mgumu kuliko yote. Wakati unaota sikuwepo. Wakati unapata ile ndoto sikuwa nimelala na wewe, wala sikuwa akili yako, wala sikuwa moyo wako. Kwa cha kwanza uniambie kwanza nilikuwa naota nini. Cha pili, ukishaniambia ninaota nini, pia uniambie inamaanisha nini. Alafu cha tatu, tufanye nini? Wakaja waganga, wakaja wanajimu, wakaja sijui wananyota, sijui wakaja wanani, watu wa kubeti, wote walikuja pale. Wakaambia mwanangu, hakuna dunia hii anaweza kusema uliota nini. Huyo lazima awe Mungu. Kuna mambo kwenye kile kikao alikuwepo. Akasema, kuna jamaa nimemwacha gerezani, anaweza kufanya jambo. Unajua most of the time, cha kwanza, kanuni ya kwanza namna ya kuishi na watu vizuri, uwe na moyo wa shukurani. Ili uishi na watu vizuri, cha kwanza kuwa na moyo wa shukurani. Huyu jamaa, nataka kukupa mtihani mgumu aliokuwa ameufanya. Huyu jamaa alimwapia Farao kwamba kuna mwamba yuko gerezani anaweza kutafsiria. Huyu jamaa aliriski, alibeti na Farao. Waganga wale wanajimu wameshindwa. Unajiaminishaje wewe kwenda kumtaja Mwebrania alikuwa gerezani kwamba anaweza? Fikiria namna hapa. What if Yusufu angechemsha pale? Inawezekana kuna fursa umeipata, kuna kazi umeipata. Mimi ni MC. Unasikia watu tunashangaa tunasema, naongea na MC Sam Sasali. Sasa tuna harusi tarehe 19. Wewe ujiulize, yule mtu kwanza alikuwa hakujui, namba yako hana. Ameipataje namba? Kuna mtu ameriski, ametaja. Wewe mtu akupigia tu simu, samani, naongea na Evans hapo. Evans hapa. Nasikia ni kameramani mzuri sana. Hivyo hivyo. Nimeambia wewe mzuri, usiseme hivyo hivyo. Mimi mzuri. Basi tulikuwa tuna kazi kwamba tuna kimeo chetu. Sema niko sawa. Wewe unakwenda pale, kwanza hajakwambia nani amebeti, alikutaja. Nani amekusababishia umefika pale. Uwe na moyo wa shukrani unapogundua kuna watu walinitaja kwenye hii kazi. Wewe unadhani yule mkoma mmoja alirudi kati ya wale 10 alikuwa mjinga? Aligundua huyu Yesu kama kaweza kuutoa ukoma anaweza kurudisha. Kwani kamshukuru kwanza. Asante. Hii inakusababisha kuishi na watu vizuri. Kuna watu wengi wamechukua riski kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wamekuamini, wamekupa nafasi kwenye haya maisha. Alafu wewe mwanangu unachukulia poa, unachukulia hivyo. Jamaa alikumbuka sema leo nimekumbuka makosa yangu. Yusufu akaitwa pale. Yusufu kuitwa akamwambia, vipi mbona nimeletwa hapo? Sababu kuna mfalme ameota.
Kwa hiyo tuambie mfalme ameota nini, mbili inamaanisha nini, alafu tatu tufanye nini? Mtu wa Mungu akasema sentensi ambayo mimi kidogo ilinipa kitu cha unyenyekevu sana. Akasema sio mimi naweza kutafasiri, ila ni Mungu ndani yangu ndo anaweza kutafasiri. Mara nyingine umekosaga fursa mbwembwe nyingi. Nakumbuka siku moja nikiwa chuoni, tulikuwa tuna semina, tukamwalika mtumishi wa Mungu kuja kutuhudumia. Mtumishi wa Mungu akawa amekubali, amenani, lakini alikuwa anatoka Dar es Salaam na sisi tulikuwa tuko Morogoro. Wakati anakuja njiani akapata dharura ya gari lake. Na alikuwa anakuja siku hiyo ndio ya semina, ndio alikuwa njiani. Kwa hiyo muda wa semina ungemkuta jamaa bado hajafika chuoni. Tulikuwa na kaka yetu mmoja mtumishi wa Mungu, tukaenda kumuomba, chonde chonde mtu wa Mungu, yani cover leo, kesho jamaa atakuwa ameshafika. Semina ni ya siku 3. Kwa hiyo jamaa atakupokea kesho. Jamaa akakubali mtu wa Mungu. Bwana, jamaa alibonda. Utadhani semina tulimwandalia yeye. Tumetoka sasa ndio jioni tumekata, mwanangu umebonda. Jamaa akamwambia tena hapo mmenikurupusha. Ndio nimebonda hivi. Mwanangu, hivi ninavyokuambia sasa hivi jamaa huwa ananigongeaga. Mwanangu huna mali, una mwaliko nipige dei waka. Yaani mimi nishindwe kwenda, nimwambie mwanangu nenda kahubiri badala yangu. Biblia inasema ajikwezae atashushwa. A way to go up is to go down. Hata kama umeenda sehemu fursa kabisa, mimi ni noma. Kuwa mjinga, kuwa simple, kuwa humble. Yusufu alipomwambia bwana unaweza kutafasiri sawa, sio mimi naweza, ila ni Mungu. Afu mwanangu ndo anaanza kutiririka. Umeota ng'ombe 7 wanene, ng'ombe 7. Farao, ndio hivyo hivyo. Akamwambia tuliza boli. Wale wanene miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya neema, awe mbamba ndo miaka 7 ya njaa, miaka 7 inayofuata ya njaa. Wakanyong'onyea pale. Sasa hapa tufanyaje? Akamwambia hapa ni simple. Lazima patikane mtu mmoja intelligent, mwenye akili, anayejua mambo kufanya ili kufanya management. Yaani Yusufu amekuja na proposal na akaja na nafasi ya ajira hapo hapo. Akamwambia na ndoto yako ni hapa. Ila hii mambo ili iweze kufanyika inapatikana mashine moja yenye akili. Ameweza kusimamia miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa. Farao akasema, cha kujifia nimpate wapi mimi mwana? Wewe ndio unajua mambo yote hapa. Kama umeona ng'ombe, umeona na wengine, utashindwa management. Unapopata nafasi, pamoja na kupata ile nafasi, Yusufu akamwambia, sasa ndo nitoe utaratibu. Yusufu anaendelea kuwa humble. Kwenye haya maisha, ukishakuwa na shukrani, jambo la pili, ili uendelee kuishi na watu vizuri, usijimwambifai sana, usijitukuze mno. Mko kwenye timu pale, sema, nashukuru, yani leo kipindi mmefanya vizuri. Mimi nadhani kilaza, mimi mashine. Lakini unashindwa kusahau kuna mtu alikuwashia kamera, kuna mtu alikuletea maji, kuna mtu aliandaa mazingira, kuna mtu alikuletea nguo, kuna mtu alikunyoshea nguo. Ukataka unafanya unalofanya wewe kwamba ni bora sana. Mara zote kwenye haya maisha, a way to go up is to go down. Asubuhi ya leo Mungu akupe roho ya unyenyekevu unapoingia ofisini, unapoingia kwenye biashara. Wewe ni noma kama Yusufu alivyokuwa, lakini haina haja ya kuwathibitishia wengine kwamba wewe ni noma kwa kauli zako. Mungu huwa mara zote anawapinga wale wanaojikweza, na Mungu huwa anatamani aonekane kuwa Mungu kwa watu ambao huwa wanajishusha. Unaotuona sisi wengine hapa, Mungu nafasi alizokuwa ametupa, mara zote tunajifunza kuwa sio sisi kinachosababisha, ila ni Mungu ndani yetu amesababisha haya. Wewe jifanye tu mwamba. Kuna jamaa mmoja kwa Biblia, anamaliza mfano. Siku hiyo limevuna mazao kibao, mazabibu kibao, yani kipindi hicho, yani ukivuna zabibu wewe ndo mwamba yani. Jamaa akavuna mizabibu kibao, anasema leo yani nitakula pati mpaka mwisho. Malaika Bwana akamwambia, pumbavu wewe. Leo hii Bwana anataka roho yako, ule zabibu wapi? Si kwamba unajisifia ndio hapo siku Mungu anataka roho yako. Hivi unavyojisifia una akili kiasi gani? Hivi siku akaamua Mungu kupiga upofu kwa dakika chache, utafanya nini?
Huo uzuri unaolingia ukasema mngekuwa mzuri kama mimi, mngekuwa mnaelewa nini maana ya kuwa mzuri. Sawa, hatujawa wazuri, tuko hivi tulivyo, lakini yupo alikufanya kuwa mzuri. Mimi kuna watu wananiambia bwana, wewe mwanangu wewe mfupi. Nikamwambia bwana, pamoja na ufupi niliokuwa nao, pamoja na uhusu niliokuwa nao, lakini yupo alinifanya kuwa hivi. Na Mungu ili kuninyenyekeza mimi alisababisha kuwa mfupi. Kuna siku wanajipigiaga picha ningekuwa mrefu. Hii nipewe unyenyekevu ikabidi niwe mfupi. Njia ya wewe kuzidi kutoboa, kuishi na watu vizuri, humble yourself before them and before God. Na anayejishusha sio weak person, ni ana nguvu. Mungu akupe nguvu asubuhi ya leo. Amina.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.